TBC.
Kamati tatu za kudumu za Bunge zimeishauri serikali kufanya marekebisho ya sheria ya usalama barabarani ya mwaka 1973 ili kupunguza ajali za barabarani. Ushauri huo umetolewa na kamati za kudumu za Bunge ya mambo ya nje, ulinzi na usalama, katiba na sheria na kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu katika mafunzo yaliyotolewa na Chama cha Wanasheria Wanawake Tanzania TAWLA mjini Dodoma. Judika Losai ana taarifa zaidi.
Mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya mambo ya nje, ulinzi na usalama, Balozi Adadi Rajab, amesema baada ya mafunzo wameona kwamba kuna mapungufu kwenye sheria ya usalama barabarani na marekebisho yanahitajika.
Kwa kweli kuna umuhimu mkubwa sana wa kuangalia hususan sheria zetu ambazo zinahusiana na usalama barabarani, hasa sheria ya usalama barabarani, the Road Traffic Act. Kwa pamoja kwa kweli tumeona kuna mapungufu ambayo yapo yanahitajika kufanyiwa marekebisho.
Balozi Adadi amesema asilimia kubwa ya ajali za barabarani ni uzembe wa watumia barabara.
Ulevi wa kupindukia, mtu umelewa unaingia kwenye gari, mtu unaingia kwenye gari unaweka spidi nyingi kabisa, kitu ambacho kinaweza kusababisha madhara. Unakwenda unaendesha pikipiki hujavaa helmet, una abiria ambaye yupo hajavaa helmet, unaendesha gari ukiwa unaongea kwenye simu, unapoteza ile concentration ya kudrive kwenye gari na kusababisha vifo vingi tu. Au unaona kwamba unaendesha unaweka watoto ambao wawekei mikanda, wafungi mikanda. Sasa ni matatizo gaps ambazo zipo nyingi ambazo tumeziona, na pia tumeona kwamba ni muhimu kwa kweli marekebisho hayo. Tutaiomba serikali, tutaisisitiza serikali ilete marekebisho hayo bungeni.
Kuhusu maamuzi ya wabunge wa kamati hizo tatu kutoa kipaumbele kwa masuala ya usalama barabarani, Balozi Rajab anaeleza.
Tutawaingiza kwenye mtandao ambao ni wa wabunge wengine duniani ambao wanakemea swala hili. Swala hili sio swala la hapa Tanzania tu, lakini ni swala ambalo hata ulimwengu kote, kila nchi inajitahidi kuweka mbinu mbalimbali za kuweza kuzuia ajali za barabarani.
Wadau wa mtandao wa marekebisho ya sheria na sera ihusuyo usalama barabarani wana maoni tofauti kuhusiana na hatua waliofikia.
Sheria itakapokwenda bungeni kwa wakati utakaokuwa serikali imeona imefaa, basi watakuwa na uelewa wa kutosha ili waweze kujadili kwa kina na kutengeneza sheria ambayo itakuwa ni nzuri ya kuweza kupambana na changamoto za ajali za barabarani.
Baada ya stadi mbalimbali kufanyika na kugundulika kwamba Tanzania ni moja ya nchi ambazo zinaathirika kwa kiasi kikubwa na masuala mazima ya usalama barabarani, kana kwamba ni vizuri Tanzania ikawa ni sehemu ya huu.
Mtandao ambao haujalishi mbunge ametoka chama gani, na ile kwa pamoja na kwa jinsi ambavyo wameomba mabadiliko ya sheria yaje leo ama kesho.
Mimi ni Judy Kalosai nikiripoti kutoka Dodoma.
Na sasa tuelekee mkoani Mwanza.